Tunakwenda mbele, tunarudi nyuma ili uweze kupata kile ambacho ni kamili. Cyrus. Narudisha nyuma kidogo, kabla ile miaka 7, maisha ya mama ilibadilika sana baada ya Inchang kutupwa ndani. Alikuwa ni mtumiaji wa dawa ambazo zilimharibu mno. Ni dawa za kulevya zisizoweza kufaa kwa sababu ya Inchang. Labda njia hii ndio ingeweza kumsaulisha yale yote aliyoweza kutokea. Akikosa analia kama kichaa. Dogo alikusanya chupa zote. Mama ana rosto ya hatari.
아저씨,
Anamuita mheshimiwa mtoto wake, lakini anamuita mheshimiwa. Hajai kumuita jina lake Doshinu. Anaambia mheshimiwa, tafadhali naomba unipe. Nipe moja tu. Ni kweli nahitaji.
주세요.
Nipe moja, moja tu.
한 병만 주세요.
Chupa moja tu tafadhali. Akatoa pesa.
돈 있어요.
Ninao pesa.
한 병만 주세요.
Tafadhali nipe moja. Mama amka tafadhali.
여기 집이 아니지.
Upo nyumbani eti.
정신 좀 차리라고!
Tafadhali rudi kwenye hali yako.
우리
Masikio yameziba kwa sababu anasikia vitu vya ajabu, kaeka pamba. Nasikia vitu vya ajabu, watu wanazungumzia masuala ya magonjwa kwa Inchang. Ndio jina nalifahamu, sio Doshinu. Tafadhali naomba nipatie chupa moja.
병만 주세요.
Chupa moja ya madawa. Agide atakuwa poa. Nipatie moja tafadhali.
그거 없으면
Nafikiri nitakwenda kufa pasipo kuweza kupata hiyo.
한 병만 주세요.
Tafadhali nipe moja.
나 있잖아.
Lakini bado uko nami.
도시누.
Doshinu.
엄마 아들.
Mtoto wako. Kamsukumia huko. Nimekuambia nipe mimi. Chukua pesa. Nitakulipa. Chukua, chukua zote. Nipe, nipe. Nimekuambia nahitaji. Tafadhali nipe moja. Anafuata zile chupa ambazo ziko tupu. Hata akombeleze maskini. Mwana mdogo aliondoka kwa hasira. Anaongea na mama mpaka inamuuma. Hawezi kuendelea kuweza kumuoa mama yake hivi hivi. Kwamba lazima aweze kutumia madawa ndo akili yake iweze kutulia. Haya ni mateso ambaye Doshinu aliyapitia baada ya Inchang pacha wake kupelekwa gerezani. Mama alibadilika, maisha yake yalikuwa haya.
은창아,
Yeye ni wa kuita Inchang.
우리 은창이
Uko wapi kijana wangu Inchang?
어디 있니?
Hakika inahuzunisha mno. Ni Cyrus katika sehemu ya 4 hapa na The King kama kawaida.
고상민 사장.
Ni baadhi ya matukio tatu ilishaweza kuyapita kwa sababu yote ilikuwa ni kama utangulizi. Hatimaye tusonge mbele katika sehemu ya 4.
알아서 정리하겠습니다.
Pale tulipoweza kuishia baada ya kupata kumbukumbu fupi ya miaka 7 hapo nyuma.
게 소원이라서.
왜 그런 거야, 왜! 약진됐어.
Hapa ndipo tulipoweza kuishia. Sasa twende sawa. Doshinu baada ya kuweza kukamatwa na watu wao, walimbana na kuweza kumhifadhi hapa. Alimuona Mr. Cosmin.
고상민.
Sokmin. Ko Sokmin. Mr. Ko, wewe. Nataka kuleta ukorofi Albano. Sasa hapa alichezwa mchezo. Doshinu aliamini kwamba pacha wake ndo aliweza kusababisha ile ajali, kwa sababu alikuja na gari ambayo ndo iliweza kugonga ile gari ya Suri. Kwa Doshinu aliweza kumuona toka kwenye ile gari, alimuona ni Inchang. Akaona Inchang anafanya kazi na Sokmin. Wewe ndio umempa kazi ndugu yangu, anataka kuweza kuniua mimi. Ndivyo alivyoweza kufikiria katika akili yake, lakini hakujua kwamba Inchang alitoka kupambana na mhalifu. Ndio Inchang takurupuka kazimishwa gari.
Chang alikuwa akiweza kulia tu kuhusiana na Sori. Unafanya nini Chief Do Shinu?
진우 과장님.
Anageuka mtu aliweza kumuita kwanza mjui. Alitupiwa kitambulisho. Chukua. Anahitaji kufahamu ni nini hasa. Hayo yote yanatokana na nini? Anaangalia kitambulisho cha kazi cha mdogo wake Do Shinu. Ndio anagundua naye pia alishaweza kumpaki hapa yuko wapi? Do Shinu. Sori yuko kimya.
누야!
Do Shinu.
도신우!
Do Shinu. Alizuiwa. Hakuwa na nguvu yoyote. Alikuwa kama mwenda wazimu.
이야기는 마저 들으셔야.
Bado sijamaliza eti.
통일이가 일자리 부탁한다고 해서.
Nimekuja hapa nikiwa kama rafiki yako.
통일이.
Kukupatia nafasi. Rafiki.
우리 쏘리 많이 다쳤네.
Sori amepata majeraha mengi sana.
쏘리.
Samani Sori. Wewe ndio bosi wa Sori. Nilijua utaweza kumsaidia Sori kwanza.
결국엔 멀쩡한.
Lakini ulimtupa umpendaye. Wewe mwenyewe binafsi unajiita mwanaume?
설마
Wewe.
다.
Kwa hiyo muda wote ulikuwa ukiweza kuangalia tu. Eh?
근데도
Na hujafanya chochote. I say.
소리 사장이라고 했잖아.
Wewe ndio bosi wa Sori?
당신이 소리 데리고 있었잖아.
Anafanya kazi kwako huyu mwanamke?
우리 소리 멀쩡했었어.
Alikuwa hai.
우리 소리 살아.
Huyu mwanamke bado alikuwa akiweza kupumua.
근데 왜?
Lakini kwa nini hukuweza kumsaidia?
왜?
Eh?
내가 시켰으니까.
Kwa sababu niliweza kutoa oda ya ule mvunjiko, ajali iliweza kutokea. Alimtamani mtu yule lakini alibanwa.
왜 죽였어?
Kwa nini umewaua hao?
했는데.
Mimi sijaua mtu yoyote.
저 살아있죠.
Angalia kule. Yule kwa sasa yuko hai. Tutakwenda naye taratibu tu. Shinu.
내 동생!
Mwacheni ndugu yangu tafadhali. Alitoka akihitaji kuweza kwenda kudhibiti lile. Ndio pale akawa anakimbia kama kichaa. Toshinu akiamini Nchang ndio mhusika mambo yote. Alitaka kupambana lakini alizidiwa. Shinu tafadhali naomba uamke. Shinu uko salama? Bano na buti ya gari. Mikono itulii na rukaruka. Doshinu akazamishwa kwenye buti ya gari wakaamua kuweza kuondoka naye. Sasa kazi ni kwake, inabidi aweze kukubali. Oho, kelele nyingi eti. Sokman. Jaambiwa amka.
그 일하는데 몸이 불편함.
Wewe kuna kazi ambayo anatakiwa kuweza kuifanya. Msije mkaweza kumpiga kwa ugumu namna hiyo. Mleteni hapa. Kamata chini kiroba akawa na kata. Inchang kaletwa, hali yake ni mbaya.
이름이 뭐라고요?
Jina lako tena unaitwa nani? Do Inchang. Kawasha taa muangalie vizuri, anaambia hapana.
도신우죠.
Utakuwa ni Do Shinu.
형사과장으로 경찰서.
Utakwenda kuweza kufanya kazi kama Chief Detective Do Shinu.
내가 시키는 일만 잘 해내.
Kama utafanya kama nitakavyoweza kukwambia, basi ndugu yako ina maana kwamba atarudi kwenye kazi yake baadaye.
다시 경찰서. 쉽게 동생의 사고로 다
Fikiria sana kuhusiana na majeraha ndugu yako aliokuwa nayo.
대리 출석.
Alimwambia sawa kuhusiana na hilo. Mimi sifahamu chochote kuhusiana na hiyo kazi.
그러고 싶은데
Hebu niweke sawa.
동생이 너무
Napenda kitu kama hicho. Lakini ndugu yako.
Hutaki ateseke, hutaki asumbuliwe.
이해가 좀 될 것 같은데. 그죠?
Sasa naongea na kaka mkubwa. Inabidi uweze kuwa na wasiwasi na ndugu yako, asije akaweza kuangamia kama alivyoweza kufa Sori.
잘하면
Fanya kazi kwa ufasaha, naye nitamtumikia vizuri.
내가 원하는 분만 좀 체포해 주시면 돼요.
Yote unataka kuweza kuyafanya ni kuweza kukamata watu ambaye nitakwambia. Usiwe na wasiwasi kwa sababu watu hao ni watu wabaya pia.
사람이니까.
Alikuwa na hasira. Unanibebesha mzigo gani wewe? Sijui chochote kuhusiana na masuala ya kazi ya askari wa polisi. Atakata kumpiga, lakini alimwomba, anahitajika kuweza kuwa hai. Ndugu yangu mdogo Shinu,
살아있어야 돼.
naomba umwache akiwa hai.
그 해드린다니까.
Nimekwambia nitamtumikia vizuri.
죽여서
Nilikwenda gerezani kwa kesi ya mauaji.
우리 시루
Ni ndugu yangu,
잘 보살펴줘야 돼.
mfanye aweze kuwa kwenye usalama.
아니,
Kama utaweza kufanya hivyo, nitahakikisha nawe unakwenda jehanamu.
붙여버릴 테니까.
Haya, niachie. Tupe takataka huko. Wakamwacha Nchang pale na kuondoka na Doshnu. I say. Sokmin anapiga makofi. Hongera kwa siku yako ya kwanza kazini, Chifu Doshnu.
갑시다.
Twende. Huyo ndo mnyama. Ko Sokmin ni monster wa hatari. Inchang akachukuliwa, kapewa majukumu mazito sana. Kachukuliwa kama kwenye ile gari ambayo aliweza kuja nayo, kwa sababu ndani yake pia kulikuwepo na mhalifu aliweza kuhusika na ile swala. Wote wakaekwa pale ndani. Yeye akaekwa kwenye gari ambayo Soria alikuwepo. Soria naye alishachukuliwa akaekwa kwenye gari yake, ichukuliwe kwamba ni ajali tu ya kawaida iliweza kutokea. Msababishaji wa ajali huyu hapa, baada ya kuweza kuona askari wa polisi wanakuja mbele, akageuza akaunga na mia. Captain Lee alimuona mtu ni mgonjwa, lakini baada ya kuweza kuona akageuza akabadili njia kabisa. Huyu mgonjwa aina gani huyu?
도과장님.
Chief Do. Huyu sio Doshinu, ila wamefanana na askari wa polisi, hawajui. Unajua huyu ndio kiongozi wao. Hawajui kwamba watu wako mapacha. Vipi, umerudi? Unajisikia vizuri? Anakurupuka, network hakuna. Anashangaa hapo hospitali kafika saa ngapi, yuko wapi, haelewi. Kiangalia pembeni kuna gloves anaziona pale. Sori yuko wapi? Anaita Sori. Samanini lakini. Vipi kuhusiana na Sori?
소리요?
Sori?
소리가 그냥 제목
Unaja kuweza kuwa na wasiwasi na lolote. Mwambie habari kuhusiana na yule mwanamke ambaye aliweza kutwa kwenye ajali. Huyo mwanamke aliweza kufa kabla ambulance kuweza kufika. Alichoka. Poteza kipenzi chake.
잘 아시는 분이세요?
Kwani na umuhimu gani sana huyo mwanamke kwako? Chief Do. Nyinyi wawili mlikuwa na ukaribu? Umenihitaji mimi?
누구라고요?
Hai, huyu akili yake itakuwa iko mbovu nini?
도신우
Chief Detective Doshnu. Chief Detective Doshnu.
전 누군지 알아?
Ina maana kwamba unikumbuki mimi?
과장님.
Chifu alikumbuka ile siku maeneo ya Fisha Gwangyong. Detective Park Jintai. Ndugu yake alitaja hilo jina. Wewe umenitisha eti.
줄 알고 깜짝 놀랐잖아요.
Unajua mimi nikajua akili yako iko sawa. Sasa ni nani mwingine ambaye alikuwa kwenye ajali?
누가 있었나요?
과장님하고 그 돌아가신 사고 차량의 그 남자.
Ni wewe na wewe mwanamke aliweza kufa. Na yule jamaa ambaye alikukutwa kwenye gari pembeni. Huyu jamaa yuko wapi? Alikuwa ameweza kuletwa hapa. Chief Do.
어떻게 된 겁니까? 그 밤늦은 시간에.
Usiku kama mlikuwa mkiweza kufanya nini huko?
약 때문이라고 했어요.
Anasema aliahidiwa madawa. Nini?
또 약 얘기예요?
Unazungumzia masuala ya madawa hata ukiwa hospitali.
Anasema amesababisha ile ajali kwa sababu ya kuweza kurudishiwa madawa.
우리 소리
Sori wangu alikuwa hai,
살아 있었는데
anamaanisha yule driver.
때문에
Akawasha gari kwa mara nyingine na kuweza kwenda kummalizia yule mwanamke. Madawa ni yule jamaa.
아까 그 다리 쩔뚝이.
Yule mpumbavu inabidi aweze kukamatwa haraka, ndio mhusika mambo yote. Wakatoka wanamtafuta, maana Captain Lee aliweza kumuona. Kucheki kuna mgonjwa anatoka hapa, ni yule pale. Alikuwa amevaa hivi hivi, anazama kwenye taxi, ikabidi kuweza kwenda kumchomoa haraka haraka. Sura yake aliona Captain Lee. Kuna nini? Ah, sio huyu. Inchang naye akatoka kwa sababu anamjua sasa, inabidi kuweza kufukuzia game wa mhalifu akamatwe na ampe sababu kwa nini alifanya kitu kama kile. Kasababisha Sori kapoteza maisha. Jamaa yuko na simu, lakini nyuma ya simu huwezi amini kuna pakiti ya madawa ya kulevya. Sababu aliahidiwa atapewa madawa ya kulevya, anakutana pakiti ya cocaine. Hiyo ndo raha yake, ndo maana akahusika na ile swala, kwa sababu aliahidiwa atapewa madawa ya kulevya. Hapo akajisikia faraja, akaona nimepona kabisa, hapa mimi naunga. Inchang anafika, alimuona mtu huyu pumbavu. Jamaa kaona mama yangu hapa hii. Kuja hapa. Hebu acha nini hii?
고작 그것 때문에 그런 거야.
Kwa hiyo umefanya hili kwa sababu ya madawa tu. Kweli?
소리가 죽었어!
Sori amekufa.
당신이 한 거야.
Wewe ndio umefanya hili.
뭐라고 했든
Wewe utakavyoweza kusema. Wewe ndio ulikuwa ukiweza kuendesha gari.
멀쩡히 살아있는
Alikuwa hai lakini ukaamua kuweza kumuua wewe mwanamke.
다 당신 때문에!
Kwa nini?
눈을 떴는데
Alifungua macho yake.
더 커진 인간 때문에
Lakini ukachukua maisha yake.
다 사라졌어.
Nataka nikuulize. Hebu rudi kwenye ile yako kwanza. Jamaa anacheka.
시킨다고
Hukupaswa kuweza kufanya hili swala.
뭐?
Ilikuwa ni kwa sababu ya amri.
야, 시킨다고
Usingeweza kufanya hivyo kwa sababu uliweza kuambiwa.
사람 죽이는 거야?
Kuweza kumuua mtu si jambo rahisi.
누구 죽이고 살아가는 게 얼마나 힘드니?
Kwa sababu utaishi ukiwa na mikono iliweza kuua. Utaishi na mikono ambayo tayari imeshaweza kufanya mauaji. Mpumbavu wewe. Ni ngumu sana kumwaga damu ya mtu, kuishi na mikono ambayo tayari ilishaweza kufanya mada ni kitu ambacho mwenyewe pia anakichukia na alijuta kwa kile kilichoweza kumkuta Yong Taiki. Captain Lee alifika na kuweza kuona lile. Walimkamata mhalifu.
있어라.
Kuwa mzuri eh? Kazamishwa kwenye gari na tabasamu tu. Takwenda kumhoji mbele ya safari. Captain Lee kuna kitu ambacho alikiona kidogo kina utofauti.
근데 도과장님이요. 그 여자의 차에
Lakini kwa nini Chief Do alikuwepo kwenye gari ya yule mwanamke?
밤늦은 시간에
Ina maana kwamba sasa hivi hana mahusiano na Ana tena.
룸사롱 다니는 여자애 같은데?
Yule mwanamke anaonekana kama mfanyakazi wa baa.
깊은 사이 같죠?
Nahisi kama kuna mahali ambapo alifanikiwa kuweza kumuona. Mwamba akiwa mochwari alikuja kuweza kuangalia mwili wa mpenzi wake kwa mara ya mwisho. Binti wanamuita Sori, aliyekufa kwa lengo la kuhitaji kuweza kutenda msaada wa kutoa information kamili kwa Do Shinu, kitu ambacho Nchang alikuwa hakitambui kwamba ndugu yake alikuwa akiweza kumtumia mpenzi wake kumpa information zote za Sokmin. Leo haya ndio yameweza kutokea. Ni katika sehemu ya 4. Kitu anakiita Cyrus.
왜 이렇게
Mikono yako imekuwa ni baridi.
차?
Unafikiri ni yapi atakayeweza kufuata katika sehemu ya 5? Jiandae kwa sababu tunaunga moja kwa moja, lakini tukiwa tunaelekea mwisho katika sehemu ya 4 ni The King hapa. Mwanaume alilia kwa uchungu sana. Alilia kama mtoto. Lakini mimi sijui bani yapi atakayeweza kujiri Nikuambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya 4 na tuunge moja kwa moja sehemu ya 5. Ni The King. Sina la ziada. Bye bye. Mwanaume ana yapi ya kuweza kufanya kwa sasa? Usikose sehemu ya 5. Bye bye. Mwisho katika sehemu ya 4, majibu kamili tutaendelea kuweza kupata katika sehemu ya 5 na mlolongo mzima moto mkali unaweza kuita Cyrus. Huyu hapa ni Cool Fafa kama kawaida, na hii ni Full Respect Family. Kuna bonge ya drama hapa, nimekuambia usipokaa mkao machozi lazima yakutoke. Haya baba, sehemu ya 5 inafuata. See you later.